Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hu buheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kukujuza teknolojia mbalimbali zinazoimarisha afya na kujenga hii Kenya yetu. Kama ilivyo desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Wahenga walisema ujana ni mali, na hili limedhihirishwa wazi na kikundi kimoja cha vijana huko Kayole. Kayole Mtaa Safi ni kikundi cha vijana ambao wamejizatiti kuboresha mazingira ya mtaa wao huku wakifanya kilimo kidogo. Karibu ujionee.
Kwa kusikia jina Kayole, huenda malaika wakakusisimuka kutokana na stori nyingi za uhalifu kutoka eneo hili. Kayole Mtaa Safi ni kikundi cha vijana wanaojizatiti kugeuza hali ya eneo lao. Kutana na Irungu na wenzake katika pilkapilka zao za kila siku. Iwapo umestaajabishwa na ulichokiona, bado hujajionea yote. Kuna vijana wadogo nao pia ni stadi katika tungo hizi za kuzungusha viungo vya mwili. Kilichotufurahisha kuhusu kikundi hiki ni juhudi walizonazo. Wao si wasanii pekee. Kuna jambo zuri ambalo wao hufanya ili kujiruzuku na kuinua maisha yao.
Kwa sahii hapa social tumepanda dania, tumepanda sukuma, tumepanda popo, malenge, kuna mahindi pale chini, maua, kuna vitu mingi, miti.
Kayole Mtaa Safi ni lengo ambalo vijana hawa wa Kayole wanalo kuhusu mtaa wao. Kwa sababu ni vigumu kupata kijisehemu kikubwa cha shamba mjini Nairobi, wao walianza na kile kidogo walichopata ili mradi wasonge mbele.
Mimi kivyangu na group yangu tumeona tunaendelea vizuri kwa sababu hii place haikuwa kitu, ilikuwa empty. Watu walikuwa wanakuja wanakojoa huku, kulikuwa kumekauka sana kabisa. So kuna group tuko nayo inajiita Mtaa Safi, tunakuanga wengi, tunafanya cleanups, environment, mitaro, yani hakuna kitu hatufanye na environment na nursery sasa. Sasa hii nursery tuliona sisi tuianze, hata kama hatuna kitu ya kuanzia, tujaribu. So tukaanza kujaribu tu polepole, kuleta kama ni kitu tunapata, tunaleta tunapanda mmea fulani, hivyo tu.
Si vijana wengi hupenda kazi ya shambani. Wengi husema ni kazi ya sulubu, kazi ya kuchosha ama ni kazi ya waliostaafu. Kwa wasanii hawa wachanga, sivyo kamwe.
Sisi kaa sisi wasanii tunapitianga challenges mingi sana. So tukaona sisi juu tunakuanga hapa Kayole Social Hall na tunafanya acrobatic. Tukaona baada ya kukaa idleness, ika idle mtaani, tukaona sisi wenyewe ni poa tujiunge kwa kimoja, tuanze kitu ama tujiunge na groups venye tunaweza saidika sisi wote.
Kazi ya acrobats ama kazi yoyote ile ya kuinua viungo huchosha. Mbali na hilo, huhitaji muda wa kutosha wa kufanya mazoezi ili mwili uzoee. Basi inakuwaje wamefaulu kutunza shamba lao vizuri?
Tukimalizanga mazoezi pale ndani, tunaanza asubuhi saa 3, ikifika saa 6 mazoezi yetu ya acrobatic imeisha. So kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 kama mtu hayuko idle ama hufanyi kitu huko, ni poa kwa idleness, hiyo idleness tuifanyie hapa kwa shamba, juu baadaye najua hiyo shamba itatufaidi sisi wenyewe na bado community society itaona kuna kitu wale vijana wanafanya, hawayuko tu idle mtaani.
Mimea yao ni halisi kwani wao hutengeneza mbolea yao kutoka kwa masalio ya vyakula na minyoo. Hawatumii kemikali kwa kukuza miti wala mboga zao. Lakini kuna jambo moja linalowatatiza.
Tunalima vitu mingi, Lakini challenges zimekuwa ni maji, lakini tumejaribu, tumeweza kupata maji ya mvua, tumetrap, tumepata tank, tumesaidiana sana juu maji Nairobi imekuwa ni shida.
Ndio maana ili watumie maji kidogo na kwa usawaziko, wao wamechagua kupanda mimea ile hukua kwa upesi na haihitaji maji mengi sana shambani ili kukua. Si wao tu wanaonufaika na juhudi zao.
Tumesaidika sana kutoka tuanze group, juu tumeona vijana wengine wakikuja kujiunga na sisi. Tunajaribu kuwatoa kule mitaani, juu mitaa saa iko na challenge, wizi nini. Najaribu kuwatoa huko na njia kama hii ya kilimo, waache kukaa idle. Juu saa ile umewakeep busy, unawatengenezea bado future. Naweza sema tumeona mabadiliko kutoka hiyo time, juu bado hapa hall penyewe pamechange.
Wahenga walisema, ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno. Ndivyo ilivyo na magurudumu ya magari. Baada ya wenye magari kuyatupa, kikundi hiki cha wasanii hupata kifaa cha kupandia mboga na maua.
Kuna kazi mingi tunafanyanga. Tunamwagilia hizi mimea maji, pia tunapandanga maua. Pia kuna kazi ingine tunafanyanga hapa ya kuchora hizi tiles, tunapaka rangi, alafu kwa akili yako kuna a picture yenye unakuanga nayo, so unafaa kuichora kwa hiyo tile.
Usidhani kazi hii ni rahisi. Kijasho lazima kikutoke, haswa wakati wa kuchora na kupaka rangi gurudumu. Lakini mbona wasilioshe na kupanda mimea tu vile lilivyo?
Kwa sababu ya kuzichora ni tunataka hiyo tile ikuwe smart, ionekane, ivutie wengi. Kwa sababu ukieka tu pale hivyo, itakaa tu iko tu hivyo. Sa lazima uipake rangi, alafu upande maua, kila mtu akipita hapo ataona iko sawa, iko smart.
Baada ya kukamilika, gurudumu humvutia macho yoyote yule, nalo hupa mazingira mandhari nzuri ya kupendeza. Iwapo ulidhani mchezo ya misuli ama acrobat ni michezo ya wanaume pekee, si hivyo.
Kuna wao wanajitokeza but wanakuja wana train kidogo then wanaenda.
Wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wote wanaweza kuwa wasanii. Hauhitaji kuwa na umri fulani ama ujuzi fulani maishani. Kinachohitajiwa ni rahisi.
Acrobat ni kujitolea moyo wako na mwili yako bado na masaa yako. So wasichana wengi naona wanaona ni kama ni hard, but sio hard. Ni ujitolee we mwenyewe na uikubali ikuwe ni kama mwito, umeitwa hiyo mwito. So unakuwa ukiwa na hiyo morale ya kutrain itakuingia.
Kwa kumwona Emmanuel akipanguza uchafu kwa magurudumu yaliyopandiwa maua, huenda ukajiuliza mtu wa asili tofauti anafanya nini nchini mwetu. Yeye ni mmoja wa waanzilishi wa Kayole Mtaa Safi na huwafunza vijana hawa kilimo.
So we started working with the team of acrobats at the social hall. We also work with the kids that come here in the holidays, in the midterms, after school activities. We keep them busy, we keep them off the streets.
Mzaliwa huyu wa Australia husaidia vijana wa umri wote. Huenda kwa kuwaona vijana wa umri mdogo wakiruka na kuendesha baiskeli ya gurudumu moja, ukadhani wanakosa masomo ama wametoroka shule.
We started working with the team of acrobats at the social hall, particularly in tree nursery and doing horticulture, things like flowers, trees, fruiting, passion fruits, bananas and such like that, cultivating them and hopefully being able to sell them and make an income generating activity. We also work with the kids that come here in the holidays, in the midterms, after school activities. We keep them busy, we keep them off the streets. And basically our vision for Kayole Mtaa Safi, which is the group that we're in, is to promote activities that reduce idleness, can be productive and can be mind-changing, and also hopefully change the community's mindset about the Vijana in Kayole.
Kwa kuungana pamoja bega kwa bega, wameweza kufanya mengi ili kuboresha Kayole.
Si mboga na miti tu ndiyo kazi vijana hao wanajivunia.
Apart from the acrobats and the tree nurseries, the tree nursery project, we also have a street cleanup, weekly street cleanup on Thursday mornings, where everyone comes, they volunteer a couple of hours of their time, put in a small hand and clean up one of the main stretches of Kayole. Currently we're on Masimba Soweto Road, and we're also planting trees along the road, and then we're also engaging the residents and the shop owners to actually water them and look after those trees. So that's been running for since 2014, and it's still running quite strong. And we encourage anyone and everyone to get involved, because the volunteer spirit is something that changes the whole community.
Si lazima uwe mkazi wa Kayole ndiposa uweze kujiunga na kikundi hiki cha wasanii. Iwapo ungependa kuwa mmoja wao, unachohitajiwa ni kuwatembelea na kuzungumza nao. Hili ndilo analo kuhusu miaka 2 ijayo.
We like to see it as a movement. It's a movement of the young generation pushing each other and encouraging each other towards good things. We would like to see what we do here spread into other parts of Nairobi and in other parts of Kenya. The style and approach that we've done, even in spite of a lack of a budget to speak of, has been quite amazing already, and we're looking forward to some good, good years ahead, incorporating a lot of youth into good things.
Wamejitahidi wawezavyo kujifunza Kiswahili ili kuongea na vijana wanaofanya kazi nao, licha ya kwamba si rahisi. Mwito wake kwa wazazi ni huu.
Parents, be good role models. Be good role models for your kids. You may not notice it, but they notice the drinking and the playing around and the wasting of life and the idleness. They notice that, and they take their encouragement or their disappointment from that. So be good role models.
Wacha sasa vijana hao watutumbuize na ngoma zao, lakini kabla ya kuimba, wacha tuzipashe moto huku tukipalilia mboga.
Mbali na kupata hela kutokana na miti na mboga wanaopanda, mboga hizo pia wanazitumia majumbani mwao. Mradi wao wa kunengua viuno na kusisimua misuli umewasaidia siaba, kwani vijana wengi wamejitenga na mengi mapotovu. Basi ukitafakari hayo, wacha mie nipate kopo la maji, kisha nitarejea hivi punde na mengi zaidi. Usibanduke.